Mbele yako msanii unayemwona hapa ni Diamond Platnum, na hatimaye anaenda kuiwakilisha Tanzania, anaenda kuiwakilisha Tanzania dunia nzima. Maana yake anaenda kombe la dunia, atakuwa mtu wa kwanza kabisa. Timu yetu ya taifa imeshindwa kwenda kombe la dunia, lakini Diamond Platnum anaenda kombe la dunia kwa ajili ya kutumbuiza pale. Yeye hatacheza mpira, hapana, atatumbuiza kombe la dunia mwaka huu 2018 katika kombe ambalo linafanyika huko Russia soon. Diamond Platnum anaenda kutumbuiza huko akiwa anaimba wimbo wake. Sasa stori yake moja kwa moja ni kwamba unapewa yote ndani ya Depend TZ. Unaambiwa kuwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnum anatarajia kushiriki katika wimbo maalum wa kombe la dunia nchini Russia. Wimbo huo utakuwa unawakilisha Afrika nzima, lakini yeye kama yeye Diamond kutoka nchini Tanzania atakuwa anaiwakilisha Tanzania, lakini vile vile anaiwakilisha Afrika kwa sababu ni msanii wa Afrika. Lakini wimbo huo umedhaminiwa na kampuni ya vinywaji baridi, na kampuni hii ni Coca-Cola. Hatuwatangazi kwa sababu hawajatulipa, lakini tunakutajia kampuni ambayo Diamond ambayo imedhamini na wale wasanii ambao wataimba naye, lakini hao wote tutakutajia wote ndani ya Depend TZ. Diamond atashirikiana na wasanii wengine kama moja ni Sami Dan, anaitwa Sami Dan kutoka Ethiopia, lakini yupo Ykee Benda ambaye anatoka nchini Uganda hapa, lakini vile vile atakuwa na msanii mwingine ambaye anaitwa Liza James ambaye anatoka Msumbiji. Lakini sasa unaambiwa kuwa hapo awali msanii wa Marekani Jason, anaitwa Jason Derulo, anaenda kwa jina hilo hapo la Derulo, alidokeza kuhusiana na huu wimbo na hatimaye akawa amewataja hao wasanii wote ambao wataimba na Diamond, na akataja wimbo huo unaitwaje na akataja tarehe itakuwa ni lini ambapo wimbo utakuwa released. Kwanza, kwa bahati nzuri kabisa au habari njema ni kwamba wimbo huo utakuwa released tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu. Tarehe 16 please, wimbo unatoka na Diamond atakuwa anaonekana kwenye kideo. Na siku ya first day ambayo wata open World Cup kule Russia, ina maana Diamond na wale wasanii wote watakuwa uwanjani pale wakiwa wanaimba. Unaambiwa kuwa wimbo huo Colors ambao utatoka 16 Machi 2018. Lakini sasa hayo yote kuonyesha love kwa Diamond, yeye ameweza moja kwa moja kuposti kiashiria kwamba yeye anashiriki na akidhaminiwa na kampuni hiyo ya Coca-Cola. Diamond Platnum alichokifanya yeye, alienda kwenye posti yake au kwenye ukurasa wake wa Instagram kama mnavyoiona hapa, ambazo zinatoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Ni Diamond Platnum kwenda kuimba kombe la dunia mwaka 2018 Russia. Huko timu yetu kama nilivyosema mwanzoni wameshindwa kutufikisha huko, lakini Diamond amefika huko kwa mara ya kwanza kabisa. Mtanzania anakanyaga kufanya kitu cha maana huko kombe la dunia. Keep watching Depend TZ. Lakini sasa labda favor hii imetokana na kuwa rais wa FIFA alitua nchini Tanzania. Kumbuka juzi kati hapo. Subscribe hapo chini, alafu tuendelee kuwa pamoja kwa ajili ya habari nyingi sana, siasa, burudani na michezo. Na kila siku tunakuambia keep watching Depend TZ and let us see soon for new news. Ciao.